Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii, na leo tunatafakari somo la Injili la Dominika ya 19 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 12 mstari wa 32 hadi wa 48. Msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Uzeni mali yenu mkawape maskini hizo fedha. Jifanyeni mifuko isiyochakaa na kujiwekea hazina mbinguni, ambako haitapungua. Huko wezi hawakaribii, wala nondo hawaharibu. Pale ilipo hazina yako, ndipo pia utakapokuwako moyo wako. Mwe tayari mmejifunga mkanda kiunoni, na taa zenu ziwe zinawaka. Mwe kama watumishi wanaomngojea Bwana, mwe kama watumishi wanamngojea bwana wao arudi kutoka harusini, ili awafungulie mara atakapobisha. Heri yao watumishi wale ambao bwana wao atakaporudi atawakuta wanakesha. Na waambieni, hakika huyo bwana atajifunga mkanda kiunoni, atawaketisha mezani na kuwahudumia. Hata kama atarudi usiku wa manane au alfajiri na kuwakuta wanakesha, heri yao watumishi hao. Jueni kwamba kama mwenye nyumba angejua saa ambayo mwizi atakuja kesha, wala hangeacha nyumba yake ivunjwe. Nanyi kadhalika muwe tayari, maana mwana wa mtu atakuja saa msiyotazamia. Petro akamwambia Bwana, mfano huu ni kwa ajili yetu au ni kwa ajili ya watu wote? Bwana akamjibu, ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya watumishi wake ili awape chakula wakati ufaao? Heri yake mtumishi huyo ikiwa bwana wake atakaporudi atamkuta akifanya hivyo. Hakika atampa madaraka juu ya mali yake yote. Lakini kama mtumishi huyo akijisemea moyoni, bwana wangu amekawia sana kurudi, kisha akaanza kuwapiga watumishi wenzake wa kiume au wa kike, na kula na kunywa na kulewa, bwana wake atarudi siku asiyotazamia na saa asiyoijua. Atamwadhibu mtumishi huyo vibaya na kumweka fungu moja na wasioamini. Mtumishi ambaye anajua matakwa ya bwana wake, lakini hajiweki tayari kufanya anavyotakiwa, atapigwa sana. Ni yule afanyaye anayostahili adhabu bila kujua atapigwa kidogo. Aliyepewa vingi atadaiwa vingi, aliyepewa vingi zaidi atadaiwa vingi zaidi. Wapendwa katika Kristo, injili yetu ni ndefu kidogo ya Dominika hii, lakini kiini cha injili nzima iko hapo kwamba aliyepewa vingi atadaiwa vingi, aliyepewa vingi zaidi atadaiwa vingi zaidi. Katika maisha yetu ya kila siku, Mungu katujalia mapaji, katujalia vipaji, katujalia uwezo wa kufanya mambo, katujalia uwezo wa kutoa maamuzi, katujalia uwezo wa kuwa chachu kwenye maisha ya wengine pale tulipo, au kuwa tuseme kiungo kwenye maisha ya wengine, kwenye maisha ya wengine ya kila siku, pale tulipo, kwenye miradi, kwenye familia, kwenye mipango kazi na kadhalika. Unakuta sisi labda ni chumvi au ni chachu fulani pale, kwa sababu tumepewa vingi na vinatumika kama chachu kwenye maisha ya watu wengine, kama vile chumvi inayotia ladha kwenye chakula. Kama tushakumbuka tuliongelea masuala ya kuwa chumvi na kuwa ladha, masuala ya kuwa mwanga na kadhalika. Katika kupokea vipaji, tumepokea vipaji mbalimbali. Kila mtu amepokea kipaji tofauti na mwenzake, wengine vinaendana endana, lakini Mungu amempa kila mmoja kulingana na majukumu ambayo amemkabidhi hapa duniani. Kama wewe ni baba, kama wewe ni mama, kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni daktari, kama wewe ni padre, kama na kila mmoja amepewa vipaji kulingana na wajibu wake katika jamii, wajibu wake katika mahali ambapo amewekwa ili aweze kuhudumu. Kwa hiyo sisi sote tunaambiwa kwamba ambao ni kundi dogo, maana kundi dogo ni ile ambao wanaomwamini Kristo, wao wanamwamini Mungu sio wengi, wafuasi wa Yesu Kristo sio wengi, ni kundi dogo tu ambao tunaambiwa kwamba tuuze vyote vilivyo navyo ili kuweka hazina mbinguni, tuuze vyote tulivyo navyo ili kuwasaidia wale wahitaji.
Na tunapokuwa tunawasaidia wahitaji, tunakuwa tunaweka hazina yetu mbinguni. Hazina ya mbinguni ni tofauti na ile hazina ya hapa duniani, ambapo wewe unatakiwa kupeleka pesa, labda unaweka huko, labda zinaongezeka kulingana na riba. Lakini ile akiba ya mbinguni ni kwamba unampa mtu anatumia, alafu akiba inakuwa iko mbinguni kule. Sasa hujui kama itakuwa kwa riba au sio kwa riba, lakini unaambiwa ni hazina isiyoharibika, ni hazina ambayo haiwezi kupotea, ni hazina ambayo hakuna mharibifu yote anaweza kuipitia, hata mwizi hawezi kuiba. Kwa hiyo unapokuwa Mungu amekujalia mambo mengi na ukatumia kwa ajili ya wahitaji au ukauza ukasaidia wanaohitaji, wewe unakuwa unajiwekea hazina yako mbinguni. Na huko mbinguni tutaenda lini? Tunaenda wakati ambao hatujui ni lini. Hatujui siku wala saa. Inakuja kama siku ya mwizi anapokuja nyumbani. Na tungalijua anakuja lini tungalikesha kulinda mali zetu, lakini hatujui anakuja saa ngapi, anakujaje, hatufahamu. Na hivyo inabidi kuwa tu tumejiandaa, tunakuwa tumeweka ulinzi, tumeweka kitu ambacho kitatuonyesha ishara labda kuna mtu anavamia au ameshavamia au ameiba au anataka kuiba. Kwa hiyo katika mapaji tuliopewa, katika vipaji tulivyopewa, katika mambo mbalimbali ambayo Mungu ametugawia, ametujalia ili tuweze kuwa neema kwa wengine, kwa wale ambao wanatuzunguka. Kweli kwamba unaanza na familia yako mwenyewe, unaanza marafiki zako, ndugu, jamaa, wote ambao wamekuzunguka wanapaswa kufaidi mapaji ambayo Mungu amekupatia, uwezo ambao Mungu amekupatia, hata kipato ambacho Mungu amekupatia, ili waweze kuwa na ahueni ya maisha, waweze kuwa na hali nzuri ya maisha. Kwa hiyo pale ulipo, jitahidi kwamba unakuwa wa msaada kwa wahitaji. Hata kama inabidi kuuza baadhi ya mambo ambayo unayo ili wasaidie wahitaji, fanya hivyo, kwani Injili inasema utakuwa unaweka hazina isiyoharibika mbinguni. Lakini zaidi tutambue kabisa kwamba kama tumepewa vingi, basi vingi vinaombwa kutoka kwetu, au vingi vitahitajika kutoka kwetu. Kama tutoa vingi sana, basi vingi sana vitahitajika kutoka kwetu. Lakini ni mbaya zaidi kwa sisi ambao tunajua kwamba kweli yale tuliopewa tunapaswa kuyatumia kwa ajili ya wengine, sasa tunayakumbatia kwa ajili yetu wenyewe kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu adhabu yake itakuwa ni kubwa kuliko yule ambaye alikuwa hajui. Kwa hiyo sisi ambao ni Wakristo ambao tunatambua Ukristo wa kweli upo kwenye kushirikishana, kwenye matendo ya huruma, kwenye kujaliana na kadhalika. Tusipoyafanya hayo, thawabu yetu, adhabu yetu huko mbinguni itakuwa kubwa zaidi kuliko ya watu ambao walikuwa hawajui. Kwa hiyo tuamke sisi ambao ni Wakristo ambao tumeshafundishwa kwenye kupitia katekisimu, kupitia hata homilia mbalimbali ambazo wanatoa mapadri na mashemasi kanisani, kupitia jumuiya ndogo ndogo, kushirikishana neno la Mungu na kadhalika. Tunajua tayari wajibu wetu. Sasa tuutimize wajibu wetu ili tusiwe nje ya mpango wa Mungu, kwani tutakapokuwa nje ya mpango wa Mungu, adhabu yetu itakuwa ni kubwa zaidi kuliko wale ambao walikuwa hawafahamu, walikuwa wafahamu. Kwa hiyo tunaalikwa kuwa tayari wakati wote atakaporudi huyu Bwana wa mavuno, huyu Bwana ambaye ametugawia mavipaji yote tulionayo, huyu Bwana ambaye ametugawia uwezo tulionao, kuna siku atarudi. Tunapaswa kuwa tayari, atakapokuja atukute tuko tayari kweli kwenda kule ambapo hazina yetu ipo, kwa sababu pale ilipo hazina yako ndipo moyo wako ulipo. Kama tutaweka hazina yetu mbinguni, moyo wako utakuwa mbinguni. Tukiweka hazina yetu kwenye ubinafsi, basi moyo wetu utakuwa kwenye ubinafsi, na hayo yote yana mwisho wake. Bora uwe kwenye hazina ya milele ambayo haina mwisho na hakuna uharibifu wote unaweza kupatikana huko. Mungu akubariki sana na akujalie utumie vipaji vyako vizuri, na yale yote ambayo Mungu anakujalia sio kwa ajili yako peke yako, pia kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Uwe mkarimu na vipaji na mapato na kadhalika ambayo Mungu anakujalia kila siku katika shughuli zako, katika maisha yako ya kawaida. Mungu awabariki sana na natakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.